Hujambo na kwa mara nyingine tena karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Mkuu wa majeshi wa Israel IDF Luteni Jenerali Eyal Zamir pia amewaambia viongozi wa jumuiya ya Israel katika eneo la Gaza kwamba hataruhusu vita hivyo viendelee kwa muda mrefu na muda usiojulikana. Ripoti hiyo imesema Zamir aliongeza kuwa wakati utakapofika na sisi kufikia malengo yetu ya kijeshi, nitasema Hamas imeshindwa na wakati huo utafika. Wakati IDF ikiendelea kujiandaa kuzidisha mashambulizi yake huko Gaza, iwapo mazungumzo juu ya mateka na kusitisha mapigano na Hamas yatashindwa, Zamir alinukuliwa akisema, tunapomaliza kazi nitawaahidi wakazi wa eneo hilo hawatakuwa na tarehe nyingine ya Oktoba 7 hapa. Hawataweza kuvamia jumuiya zetu tena. Zamir pia alinukuliwa akisema kundi hilo la kigaidi linaweza kushindwa kabisa ndani ya miezi michache. Kama tulivyoshinda brigade ya Rafah, tutashinda Beit Hanun, Khan Yunis na Jabalia, alisema Bwana Eyal Zamir. Idara tano za IDF zinafanya kazi katika ukanda huo kama sehemu ya mashambulizi mapya ya Israel huko ambayo yanalenga kuchukua asilimia 75 ya eneo hilo ndani ya miezi miwili tangu kuanza kwa operesheni hiyo. Vikosi vya ardhini vinadai kwamba vimeua magaidi kwa maana wapiganaji wa Hamas na kuharibu silaha na miundombinu mingine ya kigaidi, lakini mashambulizi mapya bado hajaanza, wakati Yerusalemu ikiendelea kusubiri majibu ya Hamas kwa pendekezo la hivi karibuni la Marekani la kuachilia mateka na kusitisha mapigano. Vikundi vya wapiganaji vya kigaidi bado vinashikilia mateka 58 wa Israel huko Gaza, wakiwemo takribani 35 waliothibitishwa kuuawa na IDF. IDF ilisema kuwa wanajeshi wamekamata na kuharibu zaidi ya silaha 800 na vilipuzi ambavyo vilipatikana wakati wa operesheni katika ukanda wa Gaza katika wiki za hivi karibuni. Makumi ya mashimo ya mahandaki pia yalipatikana na kubomolewa, jeshi limeongeza. Rais wa Marekani Trump alisema Ijumaa kuwa tuko karibu sana kufikia makubaliano ya Gaza kati ya Israel na Hamas. Tutawajulisha kuhusu hilo wakati wa mchana au labda kesho, na tuna nafasi ya hilo, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ofisi ya Oval. Hata hivyo, Hamas imesema bado inapitia pendekezo hilo licha ya kwamba bado hakuna makubaliano walioyaafiki kutokana na pendekezo hilo hadi wakati huu. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Hamas, zaidi ya Wapalestina 54,000 wameuawa katika ukanda huo tangu kundi hilo lilipoanza operesheni ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na kuwa takribani watu zaidi ya 1200 na kuwachukua mateka zaidi ya 250 na kusababisha vita huko Gaza. Idadi ya vifo vya wapiganaji wa Israel haiwezi kuthibitishwa kwa uhuru na haitofautiani kati ya raia na wapiganaji. Israel inasema kuwa imeua wapiganaji 20,000 katika vita kufikia Januari na magaidi wengine 1600 ndani ya Israel wakati wa mashambulizi ya Hamas, lakini wao hawakuwahi kueleza zaidi ya watu 1200 ambao baada ya kundi la wapiganaji wa Hamas kuanzisha mashambulizi huko katika ukanda wa Gaza. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.